Naitwa Adrick Simon Ndelwa, ni afisa kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, yani DCEA, kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Pia leo tumepata fursa nzuri ya kuweza kutoa elimu kwa madereva na wamiliki wa bajaji mkoa wa Mbeya. Na elimu hii imeweza kuwafikia zaidi ya waendesha bajaji na wamiliki wa bajaji 3,000. Yeah. Elimu hii ilihusu madhara ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya kwa ujumla. Kundi hili limekuwa ni kundi ambalo ni la muhimu sana kupewa elimu kwa sababu ni moja kati ya makundi ambayo yana uwezekano mkubwa sana kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa sababu ni vijana ambao wanaishi mtaani huko na huko mtaani ndiko zinakopatikana hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo ni rahisi wao kujiingiza kwenye biashara ya uuzaji wa dawa za kulevya lakini pia na matumizi. Hao waliweka wazi kwamba kuna baadhi ya madereva ambao wamekwisha kuanza kutumia dawa za kulevya na wengine wanafanya biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tukaonelea kwa pamoja na viongozi wa bajaji kwamba tuandae mkutano mkuu wa waendeshaji bajaji ili nao waweze kupata elimu juu ya madhara yatokanayo na biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Utoaji wa elimu tumeendelea kufanikiwa kwa sababu tumeshakwisha kuyafikia makundi mbalimbali, si waendesha bajaji peke yake. Tumefikia makundi ya shule za misingi, tumefikia makundi ya shule za sekondari, vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu. Lakini tumefikia kundi la waendesha bodaboda. Yote haya ni makundi muhimu ambayo tumeyafikia na mafanikio ya elimu hii yameanza kuonekana kwa sababu tunaanza kuona kuna idadi ya watu ambao wameshaanza kutafuta tiba saidizi kupitia vituo vyetu vya Amati Clinic, lakini kuna watu ambao wanapiga simu wakiomba ushauri na saa juu ya namna bora ya kuweza kuachana na matumizi pamoja na biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia tumeendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa watu hawa ambao tumewapa elimu hii. Wanatupigia simu wakituambia kuna sehemu fulani, kuna mtu fulani anajihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo elimu hii imeendelea kuleta matokeo chanya kwa wale wote ambao wanapata elimu hii.
Naitwa ndugu Eid Ramadhani na ndio muasisi wa bajaji toka 2010. Kwa sasa ni mshauri ndani ya chama, lakini naamini katika upande wa madawa kulevya hatuwezi kukataa. Wako vijana wetu wengine ambao ni kundi la bajaji wanatumia kama vile bangi, wengine wanatumia petroli. Kwa ni vitu ambavyo tunavikemea, na kwa sababu tunaendelea kupata elimu, na leo tumekuja kupata elimu ni mara ya pili sasa, na huu mkutano huu una vijana zaidi ya 3,000, lakini tumepata elimu ya kutosha, na sisi kama viongozi tutaendelea kuwapa elimu madereva bajaji wasiweze kutumia, kwa sababu tunaamini madawa ya kulevya yana madhara mengi.
Naitwa Victor Joshua Ngala, ni mwanachama wa umoja wa madereva katika jiji la Mbeya. Najua mmeguswa kuja kututembelea kwa sababu mmegundua changamoto katika umoja wetu. Mimi naweza nikasema ni shuhuda, japo sio mwanga, nimeshuhudia madereva wengi wakijaribu kwa kujumuisha, nikasema mihadarati. Katika mihadarati kuna vitu vingi bana, kuna pombe, kuna bangi na aina vitu vingi ambavyo siwezi nikawa nimevishuhudia kwa, lakini hili swala lipo. Pale anapokuwa ni mtu ameshatumia madawa ya kulevya, yanakuwa yamemtoa katika uwezo halisi wa kibinadamu katika kufikiri na kutenda maamuzi. Kinachomuendesha ni kile alichokitupia kichwani mwake. Tumeshuhudia matukio mengi, ajali nyingi barabarani, umeona, maamuzi mengi mabaya. Tumeshuhudia kesi nyingi mahakamani, watu wamebaka, mtu kapora, abiria kapotelewa na mzigo, abiria akakutana na kashikashi ya kauli ngumu barabarani. Vijana kuzeeka katika umri mdogo. Naweza kukutana na kijana kwamba ana miaka 25 bwana. Lakini ukimtizama kiuhalisia sio miaka 25, ameanza mpaka kuzeeka. Anashindwa kutetea kundi kubwa lililoko nyuma yake. Wakati mwingine kutetea kundi lililoko nyuma yako si familia yako tu, lakini kuna yule mtu ambaye unaweza ukimtizama unahisi huyu naweza nikawa dhamana katika kumtetea japo kwa sehemu ndogo tu. Umeona? Lakini vile vile katika kujiamini kufanya vitu ambavyo sivyo. Vijana wengi wamekuja wakijihusisha na hizi shughuli. Si ukafanya kwa sehemu kubwa, hata hiyo sehemu ndogo ambayo unaifanya. Mtu anaweza akasafirisha keti za bangi hata tatu, umepelekea tayari kuchochea hicho kitu kuwapo, wakati wewe ni balozi mzuri.
Naitwa Neema Emmanuel, ni dereva bajaji. Kutumia dawa za kulevya, mambo mengine tutakuwa tunayakwamisha, maana sawa zile dawa za kulevya utakuwa unatumia, ambapo mambo mengine nyuma huku au mbele yanakuhitaji, itakuwa sio vizuri sana. Kwanza kwa upande mwingine nikisema Madereva bajaji tuwe tunatumia madawa ya kulevya. Mimi ningependa kwanza hata hivi mfano labda ungetuletea hata vile vipimo kwa madereva bajaji, asiingie barabarani akiwa ametumia madawa ya kulevya. Maana watu abiria kwanza wanalalamika sana. Na beba mimi abiria wengi na wanalalamika sana kusema madereva bajaji mnatumia madawa ya kulevya, mnavuta bangi, sijui mnakunywa pombe. Yaani wanalalamika kauli mbovu. Yaani mimi kwa upande wangu mimi mwenyewe sipendi. Sipendi. Yaani kuna dereva mwingine naye ni mwenzangu, naye kuna malalamiko wameniletea, lakini mimi sijapenda. Lakini chenye nashukuru Mungu, yule dada nilikaa naye nikamuelewesha, amenielewa. Naye sijila sijajua kama anatumia madawa ya kulevya, ila najua tu labda ni stress tu hapa na pale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.